Mimi husikia vibaya sana kwanza nikiimagine nilipigagwa risasi na sikuwa kwa maandamano, ilikuwa kwa place yangu ya job.
Kenya imeshuhudia wimbi la maandamano yanayoongozwa na vijana wa Gen Z. Katika kile kilichoanza kama hasira tu kuhusu nyongeza ya ushuru, sasa zimekuwa harakati kubwa zaidi za kutaka mabadiliko. Lakini gharama ya vuguvugu hili imekuwa kubwa mno. Tarehe 8 Agosti mwaka 2024, vijana katika mji aliozaliwa Brian, Karatina, walijiunga na maandamano ya nchi nzima. Hii ndiyo siku ambayo maisha ya Brian yalibadilika.
Mi nilikuwa tu tao, nilikuwa na fix tire, bado nilipiga shughuli ya kuosha gari. Hapo around saa 8 nilikuwa tu naona hiyo shughuli, watu wakiosha tiles kwa barabara, waligather wote near a petrol station. Saa place nilikuwa job hiyo time. Kapigangwa risasi ya spine ya mgongo, ikanivunja. Sasa kutoka kwa kifua kwenda chini, nilibaki nikuwa paralyzed.
Imechukua miezi 10 kuondoa risasi mgongoni mwake, kwani alikuwa amepata vidonda vikubwa ambavyo vilihitaji kutibiwa kwanza.
Hiyo risasi ilinifanya madhara ingine mbaya, juu lazima kaa ni kwenda kwa choo, lazima nitumie diapers, tumia urine bag juu yenye hata sisikii choo ikitoka yenyewe.
Brian hana wazazi, kwa hivyo shangazi yake aligeuka kuwa mlezi wake muda wote huo.
Brian sahii ako na bado still kidonda hii ya nyuma haijapona kabisa, bado kuna nasi anakuja, huwa anakuja na mdress ile kidonda. Tunapata charges mingi sana, pesa hakuna. Mimi mwenyewe si yuko kazi, catheter huwa inatokana nikiwa tu huku nyumbani. Sasa saa zile inatokana, mnaanza stress.
Ana wasiwasi kuhusu maisha yake ya baadaye na kama Brian anaweza kuanza upya maisha yake.
Mi ningependa tu haki yake itendeke na hata matibabu yake apate kutibiwa, apate hata anaweza jifanyia kazi yake na mikono yake.
Familia ya Brian inasema kuwa mamlaka huru ya ukaguzi wa polisi IPOA inafahamu kuhusu kesi yake, lakini haijachukua hatua yoyote. BBC iliwasiliana na IPOA kuhusu kesi ya Brian. Katika taarifa walisema kuwa uchunguzi unaendelea.
Kutofanya kazi, kuto kwenda place, hii story ya diapers, catheters, kudepend kwa watu kuna vile tu inabidi umekubali juu isha happen, isha happen, lakini the story inauma, lakini tu inabidi tu umejikubali.
Licha ya yote, Brian bado anaamini kuwa vijana wanapaswa kusema na kusimama kidete.
Kama tu hiyo ndio njia, sioni ubaya wa maandamano. Huwezi nyamaza tu, yani uone ukinyanyaswa na umenyamaza.